Sema amen. Tell your neighbor you are an ambassador of Christ. Mwambie wewe ni balozi wa Kristo, na ukiwa hapa unawakilisha mbingu, na watu wote wanastahili kuelewa ya kwamba kuna mabalozi katika nyumba. Nasema lazima kieleweke ya kwamba kuna mabalozi katika nyumba. Haya. Yule balozi wa Amerika saa hii, ukiguza mtu wa Amerika kitajulikana kwamba kuna mtu wa Amerika ameguzwa, na Amerika yote itarespond kumtetea mtu wao, maana ubalozi wa Amerika uko Kenya kutetea watu wa Amerika wanaokaa Kenya. Ubalozi wa Tanzania uko Kenya kutetea watu wa Tanzania wanaokaa Kenya. Ay. Na sisi ni mabalozi wa Kristo, tuko hapa kuwatetea watu wa Yesu wanaokaa. Aya, we are here to represent heaven. Tell your neighbor we are representing heaven. Kwa hivyo sisi ni mabalozi wa Kristo. Hatustahili kukaa kama vile ulimwengu unakaa. I say we are different from this world. I say we are different from the world. We must look like heaven. We must walk like Jesus, talk like Jesus, behave like Jesus. We are, wewe. Ambia mwenzako wewe. Mwambie wewe. Walio ndani ya Yesu ni viumbe vipya. Wakionekana Yesu anaonekana. Ndio maana Paulo anasema sio mimi niishie, bali Kristo aishie ndani yangu. Kwa hivyo mkiniona mnaona Yesu, nikiongea Yesu ameongea, nikitembea mnaona Yesu. Maana ninawakilisha mbingu. Kwa hivyo mkiniona mbingu inaonekana. Ninachotamka mbingu imetamka, ninachoachilia mbingu imeachilia. Maana mimi ni balozi wa mbingu. Nikiachilia mbingu imeachilia, nikitangaza mbingu imetangaza. Ndio maana Biblia inasema tutakachofunga hapa mbinguni kimefungwa, tutakachofungua hapa mbinguni kimefunguliwa. Maana sisi ni mabalozi, sisi sio watu wa kawaida. Geukia mwenzako mwambie mimi sio mtu wa kawaida bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio watu wa kawaida wapendwa. Sisi ni watu ambao ni watu wa kitofauti, na tunastahili kutembea kama watu ambao tunawakilisha mbingu. Ndio maana hata leo tunatoka pale nje, twende tuambie watu vile mbingu inasema. Tunaenda kuambia watu vile mbingu inasema, sio vile sisi tunasema, lakini vile mbingu inasema. Ndio maana tunaambia watu hivi ndivyo mbingu inasema. Leo nimekuja nikuambie vile mbingu inasema. Nimesema leo nimekuja nikuambie vile mbingu inasema. Msichana, Mungu akubariki sana. Carol, God bless you. And may the Lord, Mungu akuinue zaidi na neema ikuzidie zaidi kwa jina la Yesu. Mimi siku yangu ya kwanza kupatiwa kuhubiri, in fact ulikuwa mwanarika. Nilipewa kuhubiri nikaambiwa kesho leo ndio utahubiri. Kwanza ilikuwa morning glory. Na wakati watu walikuwa wanakuja kanisa vizuri, sio kama siku za leo. Morning glory watu walikuwa wanajaa kanisani asubuhi, unakuta kutoka mbele mpaka nyuma watu wamejaa. Yule msichana alikuwa youth leader, akaniambia wewe kesho ndio utahubiri. Nikamwambia sijawahi hubiri. Akaniambia kulingana na mimi unaweza ukahubiri. Tomorrow you are the preacher. Ai, na nikajitia nguvu. Hiyo siku asubuhi nikasimama, hata kama amejaribu fanya kazi nzuri. Nilisoma Matthew chapter 25 verse 1, nikaendelea nikasoma na nikasema Bible inasema kulikuwa na wasichana watano wapumbavu na wengine watano walikuwa werevu wenye hekima. Na Bible ikatuambia hawa watano wapumbavu walikuwa na taa zao ambazo hazikuwa na mafuta, lakini wenye hekima walikuwa na taa zao zilikuwa na mafuta. Hivyo ninasema tusikuwe kama hawa wapumbavu, tukuwe watu wenye hekima. Na namalizia hapo, na nikamaliza. Programu akachukulia akamaliza. Akachukulia akamaliza. Hallelujah. Nikaambiwa tomorrow you do better than that. And today I'm here as a preacher. Nimehubiri Kenya hii, nimetembea, nimevuka mpaka Uganda kuhubiri Injili. Maana kuna mtu alinishika mkono akaniambia you can make it. Na mimi nikatoboa na nikasonga. Hallelujah.
Because we need people who can become the next preachers. Tunahitaji wahubiri, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuambia wanarika ati hao ndio wa kanisa la kesho. No, hao ni kanisa la leo. We must raise them beginning from now. We must build them beginning from now. Let us build them. Let us raise them. Let us encourage them. Let us tell them you can make it. Ah, you can make it. I say you can make it. Ay, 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 ay. Angalia ile siku nitaona Pastor Caro kwa posta. Hallelujah. It is possible. I tell you it is possible. Tell your neighbor it is possible. Never ever despise yourself. Never look down on you. Encourage yourself by telling yourself, I can make it. This is what Paul says. I can do all things. I can do all things through Christ who strengthened me. I can do all things. I can do all things. Yes. Hallelujah. Hakuna kitu kwa Mungu hakiwezekani, wapendwa. Nothing. Nikiomba wiki hii niliambia Mungu, leta wageni wengi kanisani siku ya leo. Hata usiku nimeamka saa 8 usiku. Nimeomba Mungu, leta watu kanisani, leta wageni kanisani. Nashukuru maana wamekuja, wape makofi mazuri. Hiyo ndio kazi yetu kama balozi wa mbingu. Hiyo ndio kazi yetu. Tumesoma andiko kitabu cha Luka chapter number 5, habari ya Petro na wanafunzi wengine kina Yohana na Yakobo wanavua samaki, na Biblia inasema walikesha pale usiku mzima hawakupata chochote. Asubuhi wakatoa nyavu zao na wakaanza kuziosha ndio waende nyumbani. Hallelujah. They were there washing their nets. Wako tayari kwenda nyumbani, wako disappointed, very disappointed, very frustrated because they have worked the whole night and nothing has happened. Hallelujah. You have prayed for years, nothing has happened. Umetoa sana, hakuna kitu imetendeka. Nimekuja nikuambie leo, don't give up. I've come to encourage you, don't give up. Nasema usife moyo, nasema usife moyo. Walikuwa wakiosha neti zao waende nyumbani, wakiendelea kuosha neti zao, Yesu akaingia. Nasema Yesu akaingia, wakiendelea kuosha neti, Yesu akaingia. Kuna watu saa hii waendelea kuosha neti zao waende, eh? Maana wengine hiyo ndoa imewatosha, waendelea kuosha neti zao, waendelea kujipanga vile watachomoka waende, watafute njia ingine ya kuishi. Nimekuja nikuambie ya kwamba it is not over until God says it's over. I say it is not over. I say it is not over. Nimekuja nikutie nguvu leo na nikuencourage leo, nikuambie Yesu ameingia ili ashughulikie hilo tatizo linalokusumbua, hiyo shida inayokusumbua, inayofanya usikie umekufa moyo. Yesu amekuja kuishughulikia. Yesu akafika. Sasa ile Petro ako very disappointed, very frustrated. Usicheze na usiku mzima, mtu amevua samaki na hakuna kitu, na hiyo ndio imekuwa kazi yake. Hata ajui apelekee watoto wake nini, ajui apelekee mke nini, ako hapo very disappointed. Yesu akaingia akawaambia, it is not the time for you to be disappointed. It's not a time for you to be frustrated. It's time for you to encourage yourself. It's time for you to continue with the race. It's time for you to continue with the race. Don't give up. Don't give up. Yesu alipoingia akachukua mashua moja ya Petro na akakalia pale. Petro akakubali chombo chake kitumiwe na Yesu, na akakaa pale akawahubiria Injili, akawahubiria Injili. Aliona watu wamekata tamaa, aliona watu wamevunjika moyo kabisa, lakini akawahubiria Injili, akawaambia, don't be disappointed, don't be frustrated, stop crying for I have come.
Stop crying for I have come. Hallelujah. Akawahubiria Injili, akawatia moyo, akawaambia nimekuja. Sasa ichukueni neti zenu, tupeni ndani kabisa, tupeni ndani kabisa. Petro akamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku mzima, lakini kwa sababu umenena, kwa sababu umenena. Nasema Yesu akinena, Yesu akinena, nasema Yesu akinena, sauti za watu zinakuwa kelele. Yesu akiongea, sauti za watu zinakuwa kelele. Akisema utaolewa na harusi, sauti za watu zinakuwa kelele. Akisema utainuka, sauti zingine za watu ni kelele. Yesu anachosema, anasema kutimiza. Kitabu cha Psalms chapter number 89 and verse number 34 anasema agano langu sitalivunja, neno la kinywa changu sitaligairi. Asemacho Bwana anasema ukitimiza. Nimekuja nikuambia habari za mbingu leo kwamba Bwana anakuwazia mema. Nasema Jehova anakuwazia mema. Haijalishi watu wanakuwazia nini, kunaye Bwana anayekuwazia mema, anakuwazia mema, ana mawazo mazuri juu ya maisha yako, mawazo ya kupatia matumaini yaliyo na amani na mwisho mwema uli ayayayaya. Pepana makofi mazuri, mtu wa Mungu. Nasema mshangilie Yesu kabisa. Nasema mshangilie Yesu kabisa. Pigia Yesu kelele, hallelujah. Tell your neighbor it is not over. Ay, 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 ay. Tell your neighbor you can make it in life. Tell your neighbor you can make it. You can go far. You can overcome that challenge. I say you can overcome that challenge. You can overcome that situation. In the name of Jesus. Tunasoma habari za Elisha. Wakati Elisha alipata ufunuo na akaelewa ya kwamba Elijah anaondoka, Elisha alielewa ya kwamba kuna kitu ndani ya Elijah na ambacho nakihitaji maishani mwangu kinisaidie. Haleluya! Na alipoelewa haya akamwambia Elijah, siachani na wewe mpaka nipokee kilicho ndani yako, na sio mara moja, lakini mara mbili. Elijah akamwambia, tafadhali kaa hapa Gilgali, acha mimi niende. Elisha akamwambia, sikai hapa, ninaandamana na wewe mpaka nipokee ulichobeba. Na wakaanza safari, wakafika Betheli, wakakutana na wana wa manabii, wakamwambia Elisha, bwana wako anaenda. Elisha akamwambia, nyamazeni, ninajua anaenda. Nyinyi hamuna ufunuo, mimi nina ufunuo. Kuna kitu amebeba kwa ajili yangu, hicho ndicho ninachofuata. Ayayayaya. Imagine wana wa manabii hawana ufunuo, hawajui Elijah amebeba nini, hawana ufunuo na hata hakuna kitu wanafuata, na ni wana wa manabii. Their work is to discourage Elisha. Lakini Elijah akasema, you will not discourage me. I will follow until I get. Nitafuata mpaka nipate kile ninachotaka. Nitafuata mpaka nipate ninachohitaji. Na wakaendelea mbele, wakasonga mpaka Jericho. Haleluya! Wakapata wana wa manabii pale, wakamwambia Elisha, bwana wako anaenda. Akawaambia, ninajua, achana na mimi. Akaendelea mbele na safari, wakafika Jorodani. Haleluya! Elijah akamwambia, utakaponiona nikiondoka, unachohitaji utakipokea kutoka kwangu. Bwana Yesu na atukuzwe. Ambia mwenzako, follow until you get. Mwambie follow until you get. Mwambie follow until you get. Usikubali disappointments kwa njia, usikubali frustrations kwa njia. Follow until you get. Amen. On the way, people will discourage you. People would frustrate you. Others will disappoint you. But I have come to encourage you today. Keep on moving. I say keep on moving. Tell your neighbor, neighbor, keep on moving. Keep on moving. Keep on moving. Let nothing stop you. I say keep on moving. I say keep on moving. I've come to encourage you. Keep on moving. I say that marriage which is not working, I say it will work. Keep on moving. I say keep on moving.
In the name of Jesus Savior. Hiyo kazi unayohitaji utapata. Nimekuja nikwambie keep on moving. Endelea kusonga mbele. Na unachotaka kwa Bwana utapata. Yesu akawaambia, tupeni nyavu zenu to the deep, ndani kabisa, na wakatupa. Bible inasema samaki wakajaa mpaka wakaita wenzao kule ng'ambo ile ingine, wewe kujeni, wewe kujeni mtusaidie hapa mambo na hii, kujeni, kujeni. Hivyo ndivyo itatendeka kwako mwaka huu. Utabarikiwa mpaka uite watu wakuje kushare baraka na wewe. Nasema utabarikiwa mpaka utasiki na watu wakuje kushare baraka na wewe, because we are blessed to become a blessing. I say we are blessed to become a blessing. The Lord will bless you. You will become a blessing to people. Waliita wenzao, kujeni mtusaidie, na wakakuja wakasaidiana, hata wao wakavua samaki kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Petro kuona hivi, nasema Petro kuona hivi, akaanguka miguuni pa Yesu, akaambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Haleluya, ondoka, mimi ni mwenye dhambi. Mbona Petro anasema hivi? Kwa sababu alielezwa na Yesu, lakini akakosa kuamini, akawa na shaka. Ndio maana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaanza kutubu, Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kile kinatuzuia kuendelea na kinatuzuia kuingia katika hatima zetu ni kitu kinaitwa dhambi. Ambia mtu dhambi. Ambia mtu dhambi. Siumbie mtu dhambi. Kama kuna kitu ambacho kimefanya maisha ya watu kukaa katika hali ya stagnation na kimezuia watu kumuona Mungu na hata kimezuia utukufu wa Mungu kanisani nyakati za leo, ni kitu kinaitwa dhambi. Dhambi. Na hii kitu haihubiriwi makanisani, maana watu hawataki kuambiwa waache dhambi. Wanataka kukuwa encouraged wakiwa wenye dhambi tu, watiwe nguvu wakiwa wenye dhambi, waambiwe mtaendelea, mtainuka, mtasonga wakiwa wenye dhambi. It will never happen. Praise God. Ambia mwenzako dhambi ni mbaya. Yeah? Tunaishi nyakati ambazo dhambi imekuwa kitu cha kawaida kwa watu kufanya. And people are sinning every day. Eh? Lakini ikifika Jumapili wa kanisani wanakaa kama umetoka mbinguni asubuhi. Eh? Lakini katikati ya wiki ungepewa kule tu video twao, uangalie kule wale hao watu walikuwa. Wengine hata utashangaa. Dhambi imekuwa ni kitu hata haikuwekewa program. Mtu akiamka asubuhi akifanya budget zake za siku, ana program mpaka saa ile atafanya dhambi, which is very dangerous. Na hii kitu imefanya utukufu wa Mungu umeondoka kwa madhabahu. Maana kumcha Mungu kumeondoka katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mungu kumeondoka katika maisha ya watu. Tunastahili tuelewe ya kwamba kama kuna kitu kitazuia sisi kuinuka na kuendelea tunavyotaka, ni kitu kinaitwa dhambi. Maana dhambi ni hatari na dhambi ni chukizo machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni chukizo machoni pa Bwana, na hii ndio imefanya hata watu wamekuwa hawaombi tena. Imefanya watu wamekuwa hawaombi, watu sahi hawasomi neno, kila watu wako na haja nacho zaidi ni dhambi. Watu wako busy TikTok, Facebook, Twitter, busy huko. Ndio unaona kwa kanisani hawana Bible. Ndio maana in the church no Bible. Na sio kwamba hana pesa ya kununua Bible. Hallelujah. Hebu angalia mwenzako muulize, where is your Bible? Amekwambia iko wapi? Wengine kwa simu. Hiyo sio Bible, my friend. Chukua simu. Alafu kusema tufungue Matthew chapter 5. Umepata nafasi ya kuchat. Umeingia TikTok saa hiyo.
Labda ni siku moja angalia tu mtu mmoja ako na simu, mumwambie tusome hapa tumefungua. Nasikia akuuliza wapi umesoma, ati umesoma pastor? Maana hakukuwa huko, ako kwingine. Kwa Afrika, kwa kwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wapendwa tubadilike, tuelewe ya kwamba tunamhitaji Yesu zaidi katika maisha yetu. Sisi ni mabalozi wa mbingu na lazima tukae kama mabalozi wa mbingu. Amen. Mtu anakanga kule ametoka. Kaa kama mbingu. Kaa kama Yesu. Yesu alikuwa wa neno. Yesu alikuwa mtu wa maombi na aliomba usiku na mchana. Yesu alikuwa maombi. Sasa wewe unakaa nani? Haleluya. Unatutia nani? Uliza mwenzako unatutia nani? Eh? Kuomba ni shida, kusoma Bible shida, hata kutoa sadaka shida. Iwe wetutio. Unakaa kama nani? Eh? Who do you resemble? Unakaa kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema mimi ni mwenye dhambi, akajielewa na akainuka mbele za Bwana kutubu. Yesu akamwambia kuanzia leo, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki tena, lakini nakufanya mvuvi wa watu. You will follow me from today. Petro akafanya balozi wa mbingu kwa sababu ya kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wapendwa tuanze kuelewa na tujue Yesu anataka nini katika maisha yetu. Kama mabalozi wa mbingu, tukae vile mbingu inataka tukae, tufanye vile mbingu inataka tufanye. Yesu akafundisha maombi akasema, na mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako na yatendeke hapa duniani kama ilivyo. Kumaanisha Mungu anataka mbingu inavyofanya tufanye hivyo. Mbingu imejaa ibada, nasi tuwe watu wa ibada. Mbingu imejaa ibada, nasi tuwe watu wa ibada. Hivyo ndivyo mbingu inavyotaka. Tunapoabudu na kuwa watu wa ibada, mbingu inafurahia. Be a true worshiper. Tell your neighbor, be a true worshiper. Bible says the time will come and the time has come when the true worshipers will worship the Father in truth and in spirit. Nilikuwa naongea na ndugu mwingine alikuja kunitembelea nyumbani, nikamwambia tuko na shida moja na kanisa la leo, maana kanisa la leo limejaa pretenders. Limejaa pretenders. People who pretend to be worshipers when they are not. And instead of being worshipers, they are gossipers, wasengenyaji. Wa kutoa makosa. Huyo pastor hajahubiri vizuri, hata hiyo hakuwa na mafuta leo, hata hii project ilianzishwa hapa, hii haraka haraka, hii pesa yote sasa hivi yote pesa kanisani. Yaani gossipers. Hakuna kitu kizuri wanaona ikifanyika. They don't come to church to worship, they come to church to gossip. They will never be a worshiper. Ambia mwenzako, be a worshiper. And not just a worshiper, but a true worshiper. Mungu anatafuta wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Wapendwa, wakati ndio huu umefika. Kile kinachotusumbua tukiweke kando, tuwakilishe mbingu. Ambia mwenzako tuwakilishe mbingu. Ambia mtu tuwakilishe mbingu. Mwambie tuwakilishe mbingu kwa matendo yetu, kwa kuongea kwetu, kwa kuvaa kwetu. Wapendwa, tuwakilishe mbingu. Wache tukitembea dunia ione mbingu. Tusikae tu kama dunia ingine iko kanisani. Nasema tusikae kama dunia ingine iko ndani ya kanisa. Tukae kama watu tunaowakilisha mbingu. Ninaambianga watu, it is one thing to come out of the world. It is another thing to take the world out of you. Tusikae kama dunia ingine ndani ya kanisa. Yeah? It is one thing to come out of the world.
It is another thing to take the world out of you. Tuko na udunia mwingi sana ndani ya kanisa la leo. Udunia. Unini? Udunia. Na ndio unaona udunia umeanza kuingia kanisani. Watu wameanza kuvaa miniskirt kanisani. Mitindo mpaka ya nyimbo za ulimwengu inaanza kuingizwa kanisani. Pole pole tu. Maana udunia. Ndio mwenzako, udunia utoke ndani yako. Yeah. Yeah? Usivae vae hivi kama kimokora kingine. Mpaka askari akiingia hapa, suspect wa kwanza ni wewe. Maana hata nywele vile inakaa, inakaa nywele ya suspect mkora. Yeah? Kama ni kunyoa, nyoa nywele vizuri, tengeneza vizuri, kaa vizuri, be presentable. Mbingu ikikuona ifurahie. I say be presentable. Vaa vizuri. Eh? Vaa vizuri. Yaani nikwambia ukivaa nguo ndefu hutaonekana na hutapendwa. Who told you? For your information, wale wanaume wazuri hawapendi wadada wanavaa nguo fupi. Acha nikwambie ukweli. For your information, wale wanaume wanapenda kuoa na wako genuine kuoa, hawawezi kuwa wanawake ambao wanavaa nguo fupi. Pata hiyo kutoka kwangu leo. Tukiona wana hiyo tunaonanga wakora washerati tu. Ukiwa na imani atakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Eh? Na ukiona mwanaume anaruhusu mke wake avae nguo tufupi, huyo mwanaume ako na kasoro. Na huo ni ukweli. Acha nikusaidie. Ukiona mwanaume anaruhusu mke wake kuvaa nguo tufupi, au mwanaume ako na kasoro. Anamruhusu hivi kwa sababu yeye mwenyewe kuna vichochoro anaendanga. Wale wanaume tumeokoka kama mimi, hatuwezi kutaka wadada wanavaa nguo hizi. Ya kufanya nini? What are you advertising? Una advertise nini? Kwa nani? Be presentable. Tell your neighbor, be presentable. Yes, be presentable. Mungu, mbingu ikikuona ifurahie, iseme hakika huyu ni balozi. Be presentable. Church, be presentable. Wanarika, be presentable. Yes, be presentable. Usikae hivi hivi tu ni kama mtu hajielewi. Hata wale sasa hivi unaomba kazi. Kuna ofisi huwezi ingia ukivaa hivi unavaanga. Yeah. Utapoteza kazi. Be presentable. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako wewe ni balozi wa mbingu. Akilisha mbingu. Mwambie mtu akilisha mbingu. Kwa jina la Yesu tusimame sote. Naomba tusimame. Wakawa wanaosha nyavu zao waende nyumbani. Lakini Yesu akaingia. Akawaambia it is not over. Yesu akaingia. Akawaambia don't be disappointed, don't be discouraged. Yesu akawatia moyo. Nami nimekuja nikutie moyo leo. Haijalishi nini ambacho kinakukera. Haijalishi nini ambacho hakifanye kazi. Nimekuja nikuambie it will work. Nasema kitafanya kazi. Hiyo ndoa itafanya kazi. Hiyo maisha itaendelea vizuri kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ambayo umeitafuta miaka utaipata kwa jina la Yesu. Tumekuja leo tutangaze katika jina la Yesu Kristo baraka na neema ya ajabu katika maisha yako. Nimekuja kama balozi wa mbingu nikuambie hivi ndivyo mbingu inavyosema ya kwamba utabarikiwa na utainuliwa na utasonga na utanawiri maishani katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo moja, weka dhambi mbali na wewe. Weka dhambi mbali na wewe. Ambia mtu weka dhambi mbali na wewe. Mwambie vizuri kwa ukimaanisha. Mkonolee macho vizuri, mwambie ukimaanisha. Yeah. Let sin be Your greatest enemy. Wacha dhambi ikuwe adui yako yule mkubwa zaidi. Amen. Siku moja nilihubiri kanisani mahali nikaambia watu kuna ndugu anaitwa Yusufu. Unajua Yusufu? Yusufu. Ukisoma habari ya Yusufu, Biblia inasema Yusufu alikuwa ameumbwa akaumbika. Handsome. Wacha hii mnajiumba, mnajitengeneza na kukunywa madawa na kujipaka marangi. Yusufu Bible inamrecommend. Bible inamrecommend. Handsome. Aliajiriwa kwa nyumba ya Potifa. Na mke wa Potifa akaanza kumvizia kila siku akimwambia tafadhali Yusufu. Lakini Yusufu kwa sababu ya ndoto aliyokuwa amebeba akasema no. Akasema no. Akasema no. Akasema no. Na haikuishia hapo, akaendelea kukuja kila siku. Bible inasema siku moja, sema siku moja. Akakuja kumaanisha. Bible inasema hiyo siku Yusufu alikuwa kwa nyumba peke yake. So dada akaingia. Yeah? Dada akaingia. Anaona hiyo siku aliingia bila nguo. Kaingia. Na akasema today is today. Today is today. Na akakamata Yusufu. Yusufu akamwambia nilikuambia no, na inamaanisha no, na it is no, and it will remain to be no, and no, and no, and no. Na Yusufu akaponyoka akaacha koti. Uliza mwenzako, wewe unaweza ukaponyoka? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Hai, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Ani usherati. Ngoja wewe. Watu wakukataa siku hizi. Watu ni opportunities wanatafuta. Na wakuta kwa Facebook wakifanya ma friend request. Kutafuta. Yusufu hakutafuta. Aliletewa, red hand akaletewa, hakuna kutafuta. Aliletewa akasema no. Wewe ni kutafuta, unatafuta kila usiku na mchana kutafuta. You will die. I tell you, you will die. Utakufa. You will kill your dreams and your visions. Yusufu alikataa na akasema no, na akamaanisha no. Bible says the grace of God has been revealed to all men. Yeah. The grace that teaches us to say no to every ungodly act. Ambia mwenzako sema no. Kataa dhambi. Nasema kataa dhambi. Petro akamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na akatubu. Kataa dhambi. Kaa mbali na dhambi. Hakikisha ya kwamba dhambi ni adui yako ule mkubwa zaidi katika maisha haya. Hallelujah. Praise God.